Leo hii kama mnavyoweza kuona tuko katika mkutano wa kimataifa wa OGP, yani uendeshaji wa serikali kwa wazi zaidi, na tuko hapa mjini London, na hivi sasa kinachofuata ni mahojiano yetu maalum na mbunge Mheshimiwa Zitto Kabwe ambaye naye pia ni mmoja wa washiriki wa mkutano huu. Mheshimiwa, wewe umekuja kama mshiriki kusikiliza au umekuja mshiriki kama vile pia kutoa maoni yako katika mkutano huu wa OGP, yani uendeshaji kwa wazi, uendeshaji wa serikali kwa wazi zaidi?
Nimekuja kutoa mada kuhusiana na uwazi kwenye ukusanyaji wa kodi na namna gani ambavyo nchi zinazoendelea zinapoteza mapato na kutokana na utoroshaji wa fedha na ukwepaji wa kodi, kutoa mapendekezo ya namna gani ya kuweza kukabiliana na changamoto hiyo.
Kwa nini umeona kwamba hii ni sehemu muhimu au sehemu inayofaa au jukwaa ambayo ndio mwafaka kwa ajili ya kutoa mada hii?
Mpango wa uendeshaji wa serikali kwa uwazi zaidi ni eneo ambalo linatoa fursa kwa mawazo mbalimbali ya namna gani ya kuweza kufungua serikali na watu waweze kupata takwimu mbalimbali na kuweza kuzitumia takwimu hizo kwa ajili ya kuchochea mabadiliko katika nchi. Na kwa muda mrefu sana kumekuwa na usiri mkubwa katika namna gani ambavyo serikali zinakusanya mapato na hasa kutoka kwenye makampuni makubwa ambayo yanawekeza kwenye nchi zaidi ya moja, wanaita kwa Kiingereza multinational corporations. Na hivi sasa taarifa zimeanza kutoka, na kutokana na taarifa hizo tumeweza kuona juhudi zinazofanywa na serikali kama ya Uingereza kuweza kuhakikisha kwamba usiri wa makampuni na wanaomiliki makampuni yanayowekwa katika maeneo ambayo ni ya siri, wanaita low tax jurisdiction au tax havens kwa maarufu zaidi, yanaweza kujulikana zaidi, na hii itasaidia sana nchi kama Tanzania ambapo tutaweza kujua ni makampuni gani ambayo yanawekeza kwetu, lakini uwekezaji wao unapitia katika nchi ambazo kodi zake ziko chini, na hivyo wanatumia mwanya huo kuweza kukwepa kulipa kodi Tanzania.
Kwa upande mwingine, tukijaribu kuangalia, tunaweza tukaona kwamba tunazungumzia makampuni ambayo mapato yake yanaweza hata kazidi pato la taifa ya Tanzania. Yaani tunazungumzia makampuni makubwa haswa. Sasa tukiangalia hii OGP, yani Open Government Partnership, ambayo ni kama makubaliano, ni zaidi ya ni kama vile ni civil society, yani mashirika yasiyo ya kiserikali pamoja na serikali, lakini haya makampuni kama vile hayapo.
Ni kweli makampuni haya hayapo, lakini jambo la msingi kubwa sana la kuona ni kwamba serikali ambazo zinahusika na mpango huu ni serikali kubwa sana duniani. Marekani na Uingereza ni serikali ambazo zipo kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, kwa hiyo zina nguvu na ni miongoni mwa chumi kubwa duniani.
Lakini naomba niulize hapo, pamoja na yote haya, tunajua kwamba kuna swala la hawa watu kupenya katika serikali hizi kupitia watu ambao tunajua kama lobbyists. Tunaweza tukaona kwamba hata sasa hivi tunamkuta kwamba hata Rais Obama wanasema kwamba pamoja na kwamba aliingia akiahidi kwamba hatakuwa tayari kuzungumza na hawa watu, lakini wakitaka makampuni haya pia anaweza akafanya wakati wake akawa mgumu kama rais. Kwa hiyo tunaangalia pande zote mbili. Mimi nazungumzia kwamba wana nguvu pamoja na kwamba mna serikali ya kama Marekani, lakini bado wana nguvu.
Ni kweli kabisa kwamba makampuni haya yana nguvu sana na hasa dhidi ya nchi zetu, lakini hapo ndio nafasi ya asasi zisizo za kiserikali, yani civil society inapoingia, kwa sababu asasi zisizo za kiserikali zinapokuwa zina taarifa, maanake ni kwamba watazitumia hizo taarifa kuwaelimisha wananchi nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo hata kama makampuni yakiwa yamezishikilia serikali, wananchi wataweza kuziadhibu serikali hizo kwa kutumia kura, kwa sababu watakuwa na taarifa. Huko siku za nyuma tatizo kubwa lililokuwepo lilikuwa ni ukosefu wa taarifa. Hebu fikiria nchi kama Tanzania kwa miaka 10 imeuza nje madini ya thamani ya dola za Kimarekani bilioni 11.3. Lakini katika kipindi hicho cha miaka 10 kati ya mwaka 2001 na 2011 mapato ya kodi ambayo serikali ya Tanzania imepata kutokana na mauzo hayo ya madini nje ni dola milioni 480 tu.
Chini ya 4% ya mapato yote kwa ujumla. Lakini taarifa kama hii wengi tulikuwa tuifahamu. Sasa hivi ndio taarifa kama hizi zinaanza kutoka, na unakuta kwamba kwa mfano ukichukua wastani wa mapato gani ambayo yamepotea kutoka Tanzania kila mwaka ni takriban dola milioni 546 kwa Tanzania peke yake. Kwa bara zima la Afrika ni takriban dola za Kimarekani bilioni 50, wakati bara la Afrika linapata dola bilioni 30 tu kama misaada kutoka nje. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kiwango kinachokuja kama misaada ni kidogo sana na kiwango kikubwa kinapotea kupitia makampuni. Na wananchi wakiwa na hizi taarifa ni rahisi sasa kushikisha adabu serikali zao, na ndio faida kubwa ambayo tunaiona hapa. Huko tunakokwenda ni vizuri watu wa asasi zisizo za serikali na serikali waone umuhimu wa kuyahusisha haya makampuni pia katika shughuli kama hii, kwa sababu wao ni sehemu ya wadau muhimu wa upatikanaji wa habari na takwimu mbalimbali za kiserikali. Kwa hiyo nataraji kwamba mpango kama huu utakuwa bora zaidi. Na nilisema kwamba tuna nchi za Kiafrika ambazo tuna nchi za kidunia ambazo ni wadau katika hili, ambao ni nchi kubwa kama Marekani na Uingereza, lakini hata kuna nchi ambazo zinaibuka sasa, wanaita wenyewe emerging countries kama Indonesia, kama India, kama Brazil, Afrika ya Kusini, na wenyewe wanashiriki katika shughuli kama hizi. Kwa hiyo hii inaipa nguvu zaidi mpango kama huu kuweza kunufaisha, na mimi naona kabisa kwamba watakaofaidika na mpango kama huu ni wananchi zaidi kupitia asasi zisizo za serikali. Kwa hiyo ni muhimu zaidi kuwafanya asasi zisizo za serikali katika nchi zetu mbalimbali ziuone huu mpango ni fursa kwao kuweza kupata taarifa na kuzitumia taarifa kuifanya serikali iwajibike kwa wananchi.
Tuingie sasa ndani ya nchi kwa upande wa Tanzania. Najua kwamba katika ziara yako kuja hapa London pia ulipitia Uswisi na sehemu nyingine, na hapo ulikuwa unajaribu zaidi kufuatilia utoroshaji wa fedha kutoka nchini hasa kupitia wananchi wa Kitanzania ambao wamewekeza nje. Hatujajua bado matokeo. Je, umekuja na taarifa gani?
Taarifa ni siwezi kusema ni taarifa nzuri kwa sababu taarifa za utoroshaji wa fedha haziwezi kuwa nzuri, lakini ni kwamba tumeweza kupata viunganishi vingi sana na tumeweza kujua kwa mfano kwa upande wa Swiss sio jambo jipya, kwa sababu serikali kupitia Benki ya Taifa ya Uswizi ilitangaza. Kwa mtu ameanza kusema kwamba nimeibua jambo hili, hapana, kwa sababu serikali ya Swiss, Benki ya Taifa ya Swiss ilitangaza na kusema kwamba watu wa nchi hizi wana fedha katika mabenki yetu, na Tanzania ilikuwa ni dola milioni 197 takriban, na ndio ikapelekea tupeleke hoja binafsi bungeni ambayo ikatoa azimio la kuitaka serikali ifanye uchunguzi. Lakini ule uchunguzi sio kwa ajili ya Swiss peke yake, ule uchunguzi ni kwa ajili ya dunia nzima. Na leo nilikuwa na mkutano na mwenyekiti wa kamati ya mahesabu ya hapa Uingereza, Mama Margaret Hodge, na tumepata taarifa zaidi kwamba kuna fedha nyingi zaidi Jersey za kutoka Afrika, na kazi ambayo tunaifanya hivi sasa ni kuweza kuona kuzigawa zile fedha kwa kila nchi ya Kiafrika ni kiasi gani, kwa sababu kwa ujumla taarifa ya kutoka Wizara ya Fedha ya nchi ya Jersey ambayo waliitoa kwa serikali ya Uingereza inaonyesha kwamba kuna takriban dola paundi za 40 kutoka Afrika ambazo kwenye mabenki ya Jersey. Sasa Tanzania ni ngapi? Kenya ni ngapi? South Africa ni ngapi? Uganda ni ngapi? Nigeria ni ngapi? Ni jambo ambalo tumekubaliana tulifanya kwa pamoja na mwenyekiti wa kamati ya PAC hapo Uingereza. Na lakini kwa upande wa Swiss tumepata mmoja waliyekuwa wafanyakazi wa moja ya benki kule ambao Watanzania wengi walikuwa ni wateja kwenye hiyo benki, na ametupatia information za kutosha sana, na tutazifikisha kwanza hizo information kwenye kile kikosi kazi ambacho kinafanya uchunguzi tuweze kuona ni hatua gani wanachukua, na tutawapa muda kwamba chukueni hatua kwa muda huu. Wasipochukua hatua katika muda huo tuweze ku reveal, kwa sababu hapata kuna namna tena. Tumeshachukua muda mrefu sana, na Watanzania wanaona kama wamechoka Kuambiwa habari hizo hizo kila siku, wanataka waone ni hatua gani ambazo zimechukuliwa zaidi. Kulikuwa kuna hatari ya kuweza kuchukua hatua mapema kwa sababu kuna wengine ambao msingeweza kuwafikia. Na sasa lakini naamini kwamba imefikia mwisho kwamba lazima sasa kutoa ultimatum kwa serikali kwamba information tumewapa, mnatakiwa mfanye uchunguzi ndani ya wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, mseme, msiposema tutasema, na mtakuwa mmeshajiondoa lawama ya kwamba mmekurupuka tu kusema kabla serikali haijaweza kufanya uchunguzi jambo hilo. Kwa naamini kabisa kwamba kabla ya mwaka mpya tutaweza kuwa tumefanya a very big breakthrough katika jambo hili, na naamini kabisa kwamba itakuwa ni hatua nzuri ya kuzuia mtu yoyote ambaye anafikiria kuiba nyumbani akadhani kwamba anaweza akajificha asijulikani, hata hapa atakuwa na sehemu ya kujificha, na hiyo ndio hatua ambayo tunapaswa kuichukua, na naamini kabisa kwamba asasi zisizo za serikali na vyama vya siasa, vyama vya wafanyakazi na wananchi wa Tanzania tutaweza kuungana mkono kwa pamoja kuhakikisha kwamba hatua hii inachukuliwa, kwa sababu fedha zinazopotea ni za Watanzania, na kuna Watanzania wengi sana wanahenyeka, wanafanya kazi, wanaumia, wanakatwa kodi kila mwezi, watu ambao hawana fedha kabisa kabisa na wanahangaika, lakini wanakatwa kodi, mpaka kodi mpya zimeanzishwa hivi sasa. Maskini kabisa wanalipa kodi. Kwa hiyo hatuwezi kuendelea kuona matajiri wachache wanaficha fedha zao, wanakwepa kodi, hawalipi kodi, au makampuni ya kigeni machache yanayotumia rasilimali zetu yanakwepa kodi, hayalipi kodi, alafu mwananchi mnyonge ndo alipe kodi. Tunataka kila mtu alipe kodi kutokana na kiwango chake cha mapato ambayo anapata.
Umezungumzia vyama vya kisiasa. Hivi sasa kuna swala ambalo tunaweza tukasema kwamba umelianzisha wewe, ambalo unazungumzia kama mwenyekiti wa kamati ya PAC. Lakini swala hili pia naweza nikasema ni nyeti. Kwa nini nasema ni nyeti? Tunazungumzia mahesabu ya vyama vya kisiasa. Lakini tunapokuja labda kwenye Open Government Partnership, tunaona kwamba swala hili ni swala ambalo ni muhimu. Je, wewe kama mwenyekiti uliibua hili swala kutokana na kwamba uliona kwamba ina mantiki kimataifa au ina mantiki taifa, na hasa lengo, kwa sababu hiyo ni swali watu wengi wameuliza, lengo lako hasa ilikuwa ni nini?
Swali zuri sana. Kwanza leo hii kuna mjadala hapa Uingereza. Kuna nchi zaidi ya 60. Kuna mada maalum kuhusiana na fedha kwa vyama vya siasa. Kwa unaweza ukaona namna gani ambapo jambo hili ni la kimataifa, sio jambo la Tanzania peke yake. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, tulianza kwa pamoja mchakato wa kutaka vyama vya siasa mahesabu yake kuwa wazi toka mwaka 2008, kwa sababu hakuna utaratibu wa ku-audit vyama hivi, wa kukagua vyama hivi. Kwa hiyo mwaka 2008 tukaanza kampeni ndani ya bunge ya kutaka mahesabu ya vyama vya siasa yakaguliwe na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Na mimi wakati huo nilipewa jukumu hilo na wenzangu, kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi kwa pamoja kama timu, lakini hoja inapoingizwa bungeni inaingizwa na mbunge mmoja. Kwa wenzangu wakaniomba nipeleke hoja hiyo bungeni, tuipelekee, tuiundie, tuitengenezee sheria binafsi. Tukatengeneza sheria binafsi, tukaipeleka bungeni, serikali ikakataa. Lakini ilikuwa mwezi Novemba mwaka 2008. Ilipofika mwezi Februari bunge la mwezi Februari mwaka 2009, serikali ikaleta hoja ile ile kwa maneno yale yale, ikaileta bungeni kwamba tunadhani kwamba hii hoja iliyoletwa na kambi ya upinzani ni sahihi. Tunataka mahesabu ya vyama yakaguliwe na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali na yawekwe wazi kama ilivyo kwenye mahesabu ya wizara za serikali. Kwa hiyo ikaletwa bungeni, na bahati nzuri hapakuwa na mjadala mkubwa, kwa sababu opposition tunataka, Chama cha Mapinduzi hawakuelewa nini kinachoendelea. Sheria ile imepita. Sheria imepita mwaka 2009. Tulihitaji hesabu zikaguliwe mwaka 2009 2010, hazikukaguliwa. 2010 2011 hazikukaguliwa. Mwaka 2011 tukawa baadhi ya wabunge wa upinzani tukawa tumehoji kwa nini hazijakaguliwa, hapakuwa na majibu. 2011 2012 hazikukaguliwa.
Kwa hiyo 2013 mwezi Machi nikawa nimechaguliwa kwa mwenyekiti wa kamati ya PAC, na tukawa katika orodha ya idara za serikali ambayo tunaziita kwenye kamati ni pamoja na fungu namba 27 ambayo ndio fungu la mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Kwa hiyo tulivyomwita akasema nakuja kufanya nini? Sina mahesabu. Vyama havijaniletea mahesabu. Tukasema ha, inawezekanaje? Ndio tukaenda kuambia wananchi. Na ni vizuri pia wananchi wafahamu kwamba kwa muda mrefu sana kamati ya PAC imekuwa ikiendesha shughuli zake kwa uwazi, sio tu kwa vyama vya siasa. Mawizara ya serikali mengi tumeyaita na tunaruhusu vyombo vya habari kuingia na kuripoti taarifa za kamati. Na wala sio mara ya kwanza. Hebu fikiria, tumeweza kuchukua hatua ya kutaka tax exemptions, misamaha ya kodi ikaguliwe, na hii ni kwa watu binafsi, ikaguliwe na CAG na iwekwe wazi, na hamna mtu alipiga kelele. Na hii ni kwa watu binafsi, sio kwa vyama au taasisi za serikali, ni kwa watu binafsi. Ukipata msamaha ukasamehewa, CAG atakuja kukagua ule msamaha uliomba kwa ajili ya kitu hiki, ndio hicho kilichofanyika au hakikufanyika, na uwekwe wazi. Na tumefanikiwa, na sasa hivi CAG anakagua misamaha ya kodi. Ni kwa utaratibu huo huo tukasema hapana, haiwezekani, lazima vyama vya siasa vifuate sheria. Kifungu cha 14 cha sheria kinataka vyama vya siasa vikaguliwe na CAG. Hakuna chama hata kimoja kimekaguliwa na CAG. Sheria inataka vyama vya siasa mahesabu yake yawe wazi kwa umma. Hakuna hata chama kimoja kimeweka mahesabu yake wazi kwa umma. Unachukua hatua gani? Najua kwamba ni swala nyeti kama mwenyewe ulivyosema, lakini unahitaji mtu mmoja kujitoa na kuchukua hatua ili jambo fulani liweze kufanyika. Na sikuwa na namna, sikuweza kukimbia. Na ni rahisi watu kuweza kusema kwamba Zitto ana lengo gani, Zitto ana, kwa sababu Watanzania tumezoea kulindana. Tumezoea kwamba ukiwa katika sehemu fulani utawalinda watu wako wa karibu. Lakini sasa hatuwezi kwenda namna hiyo, lazima tubadilike. Lazima tubadilike kifikra, namna gani ambavyo tunaendesha shughuli za nchi yetu. Kwamba mimi leo siwezi nikaenda nikamsimamia mkurugenzi wa bodi ya tumbaku ambaye anapata chini ya bilioni 1 kwa mwaka, aweze kukaguliwa, alafu niache kukagua Chama cha Mapinduzi ambacho kinapata takriban bilioni 18 kwa mwaka kisikaguliwe. Chadema inapata bilioni 2.3 kwa mwaka isikaguliwe. CUF inapata bilioni 1.6 kwa mwaka isikaguliwe. Haiwezekani. Lazima
Sasa swali linakuja, wewe ni naibu katibu mkuu wa chama chako cha Chadema, kama mjakaguliwa nayo pia unatakiwa uwajibike.
Lazima niwajibike. Lazima niwajibike, siwezi kukataa. Siwezi kukataa. Unajua lazima, unajua kuna mtu mmoja aliniambia kwamba unapotaka kusafisha mtaro lazima uchafuke kwanza. Sababu si utaingia kwenye mtaro, utachafuka, utausafisha. Ukiwa msafi unaenda kuoga, unakuwa msafi. Kwa hiyo lazima tupige mstari, tuseme kwamba sawa, huko nyuma tumekosea, sasa tunaanza, na lazima pa mahala pa kuanzia. Ndio sasa mahali pa kuanzia, na tunafurahi kwamba sasa tumepata suluhisho la jambo hilo. Vyama vilisema kwamba havina fedha za ukaguzi. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali alisema naye hana fedha za kukagua. Yaani hiyo ndio ilikuwa justification ya kutokukagua zaidi ya bilioni 20 kila mwaka zinazoenda kwa vyama vya siasa. Tukasema haina shida. Tukawasiliana na hazina, tukawaambia hazina ni wajibu wenu kuhakikisha fedha za umma zinakaguliwa. Kwa hiyo kamati ya PAC inaagiza mtoe fedha, mumpe CAG akague kwanza mahesabu ya miaka 4 ya vyama, na baada ya hapo katika fedha ambazo zinazotoka kwa ajili ya ruzuku kwa vyama, sehemu ya fedha ichukuliwe kupelekwa kwa CAG ili sasa kila mwaka aweze kuwa anakagua. Kwa hiyo tutakuwa tumemaliza leo tatizo na hapata kuwa na impunity tena huko siku za mbele zinazokwenda. Na mimi naona kwamba ni mafanikio kwa Watanzania wote kwa kweli.
Ni kweli, lakini hebu turudi kimataifa. Tuko hapa kwenye mkutano huu wa OGP. Tanzania ni moja ya mataifa machache ambao walikubali kuwa sehemu ya makubaliano haya ya kimataifa, na pia ilitoa ahadi mbalimbali. Hebu tuzungumzie hizo ahadi. Nafikiri kwamba Tanzania, na ukiangalia kwa upande wako, imefanikiwa kufungua serikali au imefanikiwa kuwapa nafasi wananchi waweze kushiriki kikamilifu katika serikali yao. Na kama ulivyosikia, hata kuna ahadi ambayo imetoka hivi sasa hivi kwa Mheshimiwa Rais kwamba atahakikisha kwamba kuna sheria itakayosimamia haki ya kupata na kutoa habari. Unaizungumziaje? Sasa hivi inaonekana kama Tanzania machoni Kwa watu wa kimataifa ni kwamba imepiga hatua kubwa sana kwenye masuala haya,
Hilo ndio tumefanikiwa sana. Ukaenda katika mikutano ya kimataifa, sifa ambazo Tanzania inapata na ukalinganisha na hali halisi ya nyumbani ni vitu viwili tofauti kabisa, kwa sababu sisi tumejiunga na mpango huu toka mwaka 2011 na 2012 tulikwenda Brazil tukatoa commitments kadhaa takriban 25. Katika hizo 20 hazijafanywa kazi kabisa. 5 zipo wanasema in progress, zinaendelea kutekelezwa. Kwa hiyo katika hali ya kawaida hakuna jambo ambalo tunaweza tukasema kwamba hili of course kuna swala lile la citizens budget, kwa budget kuandikwa katika lugha nyepesi mwananchi kuielewa, lakini mwananchi wa Mwandiga Kigoma kule au Kalinzi au mwananchi wa Tandahimba hapati hiyo kwa sababu inawekwa kwenye tovuti ya serikali. Kwa hiyo wanaweza kupata ni watu ambao wana access, wana uwezo wa kuwa na internet na mawasiliano ya internet, na ni gharama pia kwa mwananchi wa kawaida hata kama anaweza kupata internet kupitia kwenye simu. Kwa hiyo hilo ni jambo moja ambalo serikali inaweza kusema hili tumelifanya kwa sababu tumetoa citizens budget. Lakini katika hali ya kawaida mambo mengi sana bado hayajafanywa. Niseme kwamba tumefanya uamuzi mzuri sana kuingia kwenye OGP. Ni uamuzi mzuri sana. Lakini tuna tatizo kubwa la utekelezaji wa vitu ambavyo tunaahidi mbele ya jamii ya kimataifa kwamba tutafanya. Na inawezekana ni kutokuwa na political will, kutokuwa na utashi wa kisiasa wa kufanya, au kwa sababu asasi zisizo za serikali za Tanzania ambazo zinapaswa kusukuma serikali itekeleze wajibu wake hazifanyi kazi yao. Ahadi mpya hii ambayo tumetoa ya kutunga sheria ya kupashana habari, Freedom of Information Act, ambayo ni ahadi kubwa sana
na wamejaribu mara nyingi sana kupitisha sheria
sana, ni ahadi kubwa sana, kwa sababu toka mimi nimeingia bungeni serikali imekuwa ikiahidi kwamba italeta sheria. Sheria mbili hizi, sheria ya magazeti, vyombo vya habari, media bill, na sheria ya kupata habari, uhuru wa kupata habari.
vyombo vya habari.
Toka nimechaguliwa kwa mbunge mwaka 2005, kila mwaka katika bajeti ya serikali kuna sentensi inazungumzia hii na serikali inasema tunaleta. Sasa leo nimesikia rais amesema hapa Uingereza kwamba ifikapo mwezi Aprili mwaka 2014 kutakuwa kuna sheria ya kupashana habari. Sasa ni jukumu letu sasa wabunge, asasi za serikali kuishinikiza serikali jambo hili lifanyike. Na so like, tutumie pia so Freedom of Information Bill peke yake na pia the Media Bill, kwa sababu tayari tunaona hatua ambazo serikali inachukua dhidi ya vyombo vya habari. Sasa hivi tunavyozungumza kuna gazeti ambayo magazeti mawili yako kwenye kifungo, Mwanahalisi ambayo imefungiwa bila kujua itaisha lini, na Mtanzania ambao wamefungiwa kwa miezi 3, na kabla ya hapo gazeti la Mwananchi lilifungiwa kwa wiki 2. Sasa unaweza ukaona mahusiano kati ya ahadi ambazo tunatoa kwenye jamii ya kimataifa na kinachotokea nchini ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa hiyo ni wajibu wetu sasa kuifanya serikali iweze kusimamia maneno yake, na huu ni wajibu wa asasi zisizo za serikali, huu ni wajibu wa wabunge, huu ni wajibu wa wananchi, kwamba tusiachie serikali iahidi vitu bila kuisukuma iweze kuvitekeleza, na tutumie mitandao hii ambayo tumeijenga mahusiano na asasi zingine na serikali zingine kuambia jamani, rais wetu aliahidi huko Freedom of Information Bill ifikapo April 2014. Sasa ni Machi, hamna kinachoendelea. Kwa akija tena huko mumbane. Kwa hiyo anakuwa anapata shinikizo kutoka maeneo yote ambayo anakwenda. Na nadhani kwamba sasa hivi tusikubali ahadi kutolewa bila kufuatilia kuhakikisha kwamba zinatekelezwa, kwa sababu hatuwezi jua, inawezekana huyu ni rais pekee wa Tanzania ambaye ametaka mambo ya OGP. Akija rais mwingine hana interest na mambo, akachagua interest zake zingine. Kwa hiyo ni muhimu vile ambavyo tunaweza tukavitekeleza ndani ya kipindi kilichobakia, tumbane mpaka tupate tuvitekeleza. Akimaliza akiingia mwingine ambaye hana interest na haya mambo, lakini tutakuwa tumeshapata vitu fulani fulani, ayakuta tumeshayafanya.
Labda kwa kumalizia tu, ukiwa kama mbunge, tumeweza kuona kwamba kazi zako nyingi zimekuwa pia kama mwanaharakati kwa kiasi fulani. Labda kwa kuangalia mbele, na umezungumzia sana kazi za asasi za kiraia, unafikiri kwamba kuna nafasi kama tulivyoona hapa kwenye Open Government Partnership kwamba kuna jukwaa ambalo linaweza likaunganisha mwanasiasa ambaye atakuwa Kweli anaamini kazi anayoifanya katika kujaribu kubadilisha maisha ya wananchi na wanaharakati, na jukwaa hili ni OGP peke yake au kuna majukwaa mengine?
Kwanza background yangu, sijui background kwa Kiswahili tunasemaje, ni harakati. Mimi nimefundishwa na Tanzania Gender Networking Program, nimefanya kazi TGNP kama intern na masuala ya gender budgeting na kadhalika. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ni lazima zile tools za kiharakati kuendelea kuzitumia, na naamini kabisa kwamba ni jambo ambalo linaweza likaibadilisha Tanzania sana. Wabunge wengi hatutumii njia hiyo kwa sababu taarifa nyingi sana, kwa mfano mimi binafsi nazozitumia bungeni si zangu, ni taarifa ambazo unazitoa kwa asasi zisizo za serikali, sababu wao ndio wana muda wa kufanya tafiti na kadhalika. Kwa hiyo unakabidhiwa sasa, ndugu mbunge, haya nenda kayasemea haya, unaenda unasukuma, unaenda kuyasema. Mengine unayaibua, lakini huna information za kutosha, unahitaji upate support za kinyaraka na kadhalika kutoka civil society organization. Mengine unaibua, una taarifa za kutosha, lakini unashambuliwa na watu ambao wanaona kwamba unaingilia maslahi yao, kwa unategemea upate support. La pili, kwa Tanzania sisi tuna juhudi ambayo ilifanywa na wale Tanzania Foundation for Civil Society kuunganisha wabunge na asasi zisizo za serikali. Sasa bahati mbaya sana bunge lilikataa kusaini makubaliano yale. Kwa hiyo imebakia tu kwamba kuna maonyesho ya asasi za serikali kila mwaka bungeni, na pia tunapokwenda majimboni huwa kuna mikutano ya mawasiliano kati ya asasi za serikali na wabunge, na vile vile kuna baadhi ya asasi za serikali ambazo zimeanzisha mitandao. Kwa mfano Haki Elimu. Haki Elimu na baadhi ya wabunge tumeunda kitu kinachoitwa Education Caucus, ambapo Haki Elimu wanatoa kama secretariat eneo ambalo tunakusanya information za mambo ya elimu na kuitumia kama platform ya kwenda kuzungumza mambo hayo ndani ya bunge, ambayo inatusaidia sana. Kwa hiyo tunaweza tukaweka platform kama za OGP ndani ya nchi. Na bado nadhani kuna kazi ya ziada ambayo inabidi kufanywa. Hii mambo ya Open Government Partnership kwa domestic, kuyaweka in domestic ways
Yaani kuyaweka katika utaratibu wa nchi.
nchini kwetu, ili kuweza kuhakikisha kwamba ahadi hizi ambazo tunazitoa kwenye kimataifa, huku chini tunakuwa na mitandao ambayo inahakikisha kwamba ahadi zile zinatekelezwa, na nadhani hiyo inaweza ikasaidia sana kuweza kusukuma mbele masuala ya uwazi. Uwazi ni ajenda muhimu sana, ni ajenda ambayo inaweza kusaidia sana uwajibikaji. Na kwa Tanzania uwajibikaji ni tunu ambayo kila mtu anapaswa kuibeba, kwa sababu itatusaidia sana kupunguza rushwa na ufisadi. Itasaidia sana. Kwa sasa hatuwezi kujua, lakini fikiria tu mtu ambaye amepata taarifa, anazo taarifa za uhakika na ushahidi, anavyoweza kuiconfront serikali na kuweza kutaka serikali iweze kuwajibika kutokana na hilo. Kwa hiyo tunahitaji sana uwazi ili kuweza kupata hizo taarifa na kupunguza mambo ya usiri katika nchi yetu.
Asante sana, nashukuru sana.
Nashukuru sana.